Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Jioni hii biwi la simanzi limeendelea kugubika kijiji cha Boka katika kaunti ya Tana River baada ya kijana mwenye umri wa miaka 14 kuuawa na watu wengine wanne kujeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na fisi.
Hivyo katika hospitali ya Garissa baada ya fisi kuwavamia wanakijiji hao wa Boka, kaunti ya Tana River. Watu wanne wakiwemo wanawake wawili na wanaume wawili wako katika hali mbaya baada ya kujeruhiwa na mnyama huyo.
Mgonjwa mwenye ameumia sana, tunaona amepoteza kidole, mwingine amevunjika mikono zote, mwingine katika bone ya maxilla tunaona ni kama amevunjika. Mwingine pia mwenye ako pande ya ward, ule mwanaume naona pia kuna injuries to the skull.
Wanne hao walijeruhiwa walipokuwa wameenda kuwaokoa mifugo wao waliokuwa wamevamiwa, lakini hapo ndipo mnyama huyo aliwamwagia ghadhabu.
Wakiwa wamelala, mbuzi ameanza kushuka kuruka kwa mbuzi, kwa boma ya mbuzi, wakasikia. Huyo mtu mzee wa kwanza akamkimbia kumtoa hiyo, ndio kumzuia. Hiyo sasa mzee amewacha mbuzi akatoka akamshambulia. Wakati alimgusha huyu, yule ngine ambaye amefuata kumuondoa kumzuia hiyo, tena akamwacha yule na akamrukia kwa yule mwingine. Mpaka wakafika watu ngapi? Watu nne.
Ni tukio ambalo limewacha wanakijiji hicho na huzuni tele baada ya fisi huyo kumuua kijana mmoja ambaye pia mwili wake ulipatikana katika msitu wa karibu nyakati za asubuhi.
Kijana sasa ya mwaka 16 alikuwa mtu ya mwisho, wakati wanne wamelala. Yule wa sasa watano ameenda naye, akatoroka naye, akamchukua, akamwingia naye msituni chini ya miti mpaka leo asubuhi.
Ni mara ya pili kushuhudiwa kwa uvamizi kama huu sehemu ya Tana River katika muda wa mwezi mmoja, na sasa wanaomba serikali ishughulikie swala hilo. Jafeth Ogila, KTN News.
Muungano wa NASA leo umekita kambi katika kaunti ya Nairobi ambapo